Najua una machungu kiasi gani, lakini hakuna jinsi. Fikiria kama mkeo utamwambia mapema swala hili litamwathiri.
Hata nikifa usiguse jeneza.
Naitwa Kulwa Kikumba almaarufu kwa jina la Dude. Ni msanii wa siku nyingi kidogo. Mimi nimezaliwa zaidi ya miaka 43 iliyopita mkoani Tabora. Ni Mnyamwezi wa asili kwa maana wazazi wangu wote walikuwa Wanyamwezi. Baba Mnyamwezi, mama Mnyamwezi, kwa hiyo mimi mwenyewe Mnyamwezi. Nimesoma Tabora pale pale elimu ya msingi na sekondari. Alafu nikaja Dar es Salaam kutafuta maisha. Kifupi mimi katika maisha yangu toka nimezaliwa sikuwahi kuwa na ndoto ya kuja kuwa mwigizaji, yani kuwa msanii. Nilipenda michezo mingine kama ngumi pamoja na mpira wa miguu. Kiasi kwamba mpira wa miguu nimewahi kucheza, hata ngumi nimewahi kucheza pambano moja, lakini ilikuwa ni la kickbox, lilifanyika Keko, ukumbi mmoja unaitwa King Paris. Nimewahi kupambana pambano moja pale Keko, na pambano hilo moja sijapambana mpaka leo, lakini hilo pambano nilishinda. Kwa hiyo nilikuwa napenda ngumi, pia nilikuwa napenda football, nimewahi kucheza mpaka taifa nikiwa sekondari, nilikuwa ni mchezaji wa mpira wa miguu na sikuwahi kuwaza kuwa msanii. Mwaka 1999 nakumbuka hadi mwezi ulikuwa ni mwezi wa pili, ndio ndoto ya kuwa msanii kama ilikuja, yani ghafla tu ilikosa pa kwenda, hiyo ndoto ikaja kwangu. Hatima yake kuna wasanii walikuwa wanaigiza katika kikundi kimoja, television moja hapo, kina Dr. Cheni. Mimi kila siku sintoacha kumzungumzia Dr. Cheni, ndio source ya mimi kuwa mwigizaji. Walikuwa wanatafuta msanii mwenye mwili mkubwa, mwenye umbile la mazoezi. Hicho ndio chanzo cha mimi kuwa mwigizaji. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta mtu ambaye atacheza upande wa ujambazi. Wakanifuata mimi, nilikuwa nimekaa sehemu, wakaniomba kwamba kutokana na umbile langu wanaomba nishiriki katika tamthilia yao na nicheze kama jambazi. Mimi kiukweli niliwakatalia, nikamwambia mimi sijawahi kuwa mwigizaji, nitawaharibia kazi, sijui chochote kuhusu uigizaji. Wakanibembeleza sana, lakini hawakufanikiwa. Baadaye wakaondoka, wakamfuata mkurugenzi wa kikundi chao, anajulikana kwa jina la Kasim Talibu, almaarufu kwa jina la Teacher. Teacher ndo akaja akaniambia, bwana, ni kipande kimoja tu, unatakiwa uende ukamuibe mtu. Kwa maana kwamba kulikuwa kuna bi harusi anatakiwa kuolewa, sasa kumteka yule bibi harusi ili asiweze kuolewa na yule mwanaume, apelekwe kwa tajiri ambaye alikuwa anampenda yule bibi harusi. Basi mimi katika maelewano yangu na yule kiongozi wao, mwanzo nilikataa, lakini alichomoa shilingi 10,000. Akaniambia nitakupa 10,000 kwa kupotezea muda, ilikuwa ya blue wakati ule bado 10,000 za blue. Basi mimi nilivyoiona ile 10,000 nikaona bora tu nikamaliza unachokitaka, kwa sababu mimi nilienda kurekodi kwa ajili ya 10,000, sio sanaa. Ni kweli nilitangaza sana kurudi kwa Bongo Dar es Salaam, lakini nadhani nilikuwa nakwama kutokana na matatizo hapa katikati. Nilikuwa na matatizo kidogo, na hasa matatizo nilifanya kipindi na television ya TBC, na mpaka leo pale TBC nadai mamilioni ya hela, naongea live hivi sijalipwa hela zangu pale TBC zaidi ya milioni 19, na ndio sababu hasa ya kusababisha nichelewe kuanza kipindi, kwa sababu sina hela ya kuanzia hicho kipindi. Lakini tayari nimepata manager mpya. Manager huyo sasa hivi ndo anani brand, na muda sio mrefu tutaanza nadhani wiki hii, kwa sababu tayari fungu tunalo, yani tuna hela. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kazi wakati wote kuanzia sasa. Sisubiri tena hela yangu ya TBC, itakuja tu baadaye. Lakini muda sio mrefu, soon watu wakae tayari, kipindi kitaanza kuonekana. Ya, ukiacha sanaa, mimi ni mkulima. Kiasili mimi ni mkulima kwa sababu wazazi wangu walikuwa wakulima na nimerithi mashamba mengi kule Tabora. Mimi ni mkulima na mashamba mengine Mang'ula hapo Ifakara. Kama unaenda Ifakara kuna kitongoji kinaitwa Mang'ula. Nina mashamba yangu pale, nilibahatika nikanunua mashamba pale. Kwa hiyo mimi nalima na mkulima zaidi wa mpunga. Ingawa mwaka jana nijaribu kidogo kulima na mananasi, lakini mimi ni mkulima wa mpunga na mahindi, yani vitu vya nafaka ndio nimekuwa nikilima sana. Ni mkulima, sio mkulima mkubwa, lakini mkulima anauzauza vigunia 20, 25. Mimi naye manager huyu anaitwa Esther Kiama. Tulikutana katika kazi. Nimemwona katika kazi nyingi kwa sababu tumekutana katika kazi, kwa maana kwamba nilikuwa nikimuona kwa mbali anafanya kazi, nikagundua kwamba ana juhudi kubwa na ana uwezo mkubwa kuwa msanii mkubwa.
Sasa kutokana na kumuona vile, nikaja nikaongea naye kwamba mimi na uwezo wa kukuproduce, na uwezo wa kukuongoza wewe au kukutengeneza ukaja kuwa msanii mkubwa zaidi. Sababu nishafanya kazi hii kwa wasanii wengi ambao wamepita. Nimewatengeneza mpaka akawa wasanii wakubwa. Tukaongea naye kwa sababu naye pia ana uwezo wake, akazungumza kwa nini tusirudishe kipindi cha Bongo Dar es Salaam ili mimi nitakiproduce. Mimi nitawekeza hela yangu hapo, tutengeneze kipindi, then hela itarudi kwa sababu nayo hela tuwekeze hapo. Basi tukakaa tukaelewana tukakubaliana. Akawa kama meneja wangu pia mimi na mdrive yeye katika mambo ya sanaa. Nyingi kweli silali nyumbani. Nikiingia kambini tu kwenye kazi zozote nakuwa siko nyumbani. Ujue nafanya kazi hata wiki nzima naye anafahamu, lakini hela pia inarudi nyumbani. Kwa hiyo Eva analalamika, ni kweli mke wangu analalamika kwamba na ukaribu sana na huyu mtu, lakini nimeshamuelekeza kwamba nafanya kazi na huyu mtu kwa maslahi. Huyu bibi anayefanya naye kazi Esther Kiama ameamua kuwekeza katika kipindi changu cha Bongo Dar es Salaam, na maandalizi yote yako tayari, nimeshasema na fungu liko tayari. Na mke wangu nimeshamuelekeza kwamba tunatengeneza maisha. Kama tunatengeneza maisha, unampata mtu ambaye anaweza ukafanya naye kazi, fanya naye kazi. Kwa hiyo nimemwambia unataka tuachane na Esther Kiama niwe maskini, unataka niendelee na Esther Kiama tutengeneze hela. Na kuwa mara nyingi nyumbani kwa Esther kwa sababu tulikuwa tuna mipango hiyo ya kazi, lakini sijawahi kulala nyumbani kwa Esther, lakini nimewahi kukaa paka usiku mwingi kwa sababu wakati fulani tunajaribu kupanga mipango, kwa maana kwamba tutaangalia movie, tutaandika hadithi, na tumeshafanya mpaka sasa hivi filamu tatu na yeye. Yeye kafanya yake moja, mimi nimefanya mbili. Kwa hiyo tunakuwa kikazi zaidi. Kiukweli mimi sina mafanikio makubwa sana, lakini namshukuru Mungu kwamba sisemi bahati mbaya, nasema bahati nzuri, mimi na watoto wengi sana. Na watoto wanasoma vizuri. Sijawahi kupata malalamiko kutoka kwa watoto wangu kushindwa hata kuwasomesha. Mtoto wangu mkubwa wa kwanza amemaliza form 4. Mtoto wangu wa pili yuko form 4 mwaka huu, mtoto wangu wa tatu anasoma form 3. Mtoto wangu wa pili yuko form 4 jitegemee. Mtoto wangu wa tatu anasoma Dar es Salaam Secondary School form 3 na mtoto darasa la 7. Kwa hiyo na watoto na wasomesha. Mwingine anasoma international dadi, anasoma darasa la kwanza, Najma. Basi kifupi ni kwamba labda unapata kigari katika, sijapata maslahi sana na gari yangu na kiwanja, sijafanikiwa kujenga nyumba mpaka sasa hivi napanga. Ya wanasema nilishakuwa msanii. Ukiwa msanii unakuwa mbunifu. Mwanzo tu ndo utapata matatizo kwa sababu hata humu ndani sidhani kama kuna mtu amewahi kukosokoswa, hajawahi kukosokoswa na kutapeliwa. Tukiwaangalia staff wa humu Global, 50% wameshawahi kutapeliwa. Na wengine walishawahi kujaribu kutapeliwa, kwa sababu napata visa kutoka kwa watu. Nisijisifu kwamba eti mimi ndo kila kitu. Mimi nazitengeneza tu vile visa. Kazi yangu watu wananisaidia, vingine natengeneza mwenyewe. Watu wanaweza kaniambia bwana mimi Dude niliwahi kutapeliwa bwana, kuna mtu alikuja akaniambia nauza gari kumbe tapeli. Namuuliza ilikuwaje, akinielezea basi mimi nakibadilisha nakiweka sawa, kipindi kinaruka. Ni industry ya mafailures. Yaani watu wote wanaofeli shule form 4 uko wapi? Ah, mimi nitakuwa mwigizaji. Kila anayefeli maisha anakimbilia kwenye uigizaji. Yaani tuko hivyo. Tunakuja kuota sikia, mimi bwana baba yangu kashindwa kunisomesha, nimeishia form 2, nataka niwe mwigizaji. Unategemea nini kama mafailures zote wanakuja katika industry? Lazima mtalumbana kwa sababu hamna mtu ambaye ana elimu ya kutosha. Utamwambia nini mtu? Huwezi kumpa maelekezo. Kwanza watu tunajivunia ustaa. Ukishakuwa maarufu basi wewe uambiwi utaniambia nini mimi bwana? Mimi najulikana mpaka na rais, wewe unaniambia nini? So tunajivunia kujulikana zaidi, na ndio maana unaona tunapromosha industry. Kwa sababu tunaweza tukawa tunalumbana kwa vitu. Hata viongozi wetu tumekuwa tunachagua viongozi kama unajua kuongea, sio akili yako. Kama unajua kupiga mizinga sana, unafahamiana na viongozi wengi wa serikali, tutakupa uongozi tu wewe. Lakini hatuangalie akili yako. Sasa hiyo imekuja kusababisha malumbano mengi na hatuelewani, kwa maana kwamba ni industry ya mafailures, ni watu ambao walishindwa life wakaja huku. Wanasema katika maisha, nitazungumzia mimi kwa sababu mimi mtoto wa Kiislamu, baba yangu Muislamu, mama yangu Muislamu. Mimi mwenyewe pia nimepita madrasa, usinione hivi. Tunaruhusiwa kuoa wake wanne. Kiukweli Akitaka au mambo yakikaa sawa naoa, wala sina tatizo. Wala sina tatizo kwa sababu mimi ni Muislamu. Tukielewana, wangapi wameoa mameneja wao, eh? Wengine wameolewa na mameneja wao, eh? Watu wanaanza hivyo katika management. Baadaye ndoa, hata Gardner alianza kummanage yule DJB akataka mke wake.